Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wabade, hapa tuko kijiji cha Bahati katika eneo la Mnazini, Tana River, na niko hapa kwa minajili ya kuitikia mwito wa wazee wangu hawa pamoja na mwito wa wanafunzi hao. Munaona hapo nyuma yetu ni takriban wanafunzi 350. Alhamdulillah, kama mnavyoiona hiyo madrasa, Madrasatul Imamu Nawawi, ni madrasa ambayo imeweza kutoa matunda makubwa kupitia wanafunzi wengi alhamdulillah, kama mnavyoona, na wengine ni hawa wanafunzi wanaendelea kuchukua matunda ya elimu. Changamoto ya hapa ni mambo matatu, ndugu zangu watazamaji wapendwa. Jambo la kwanza, wanahitaji kisima hapa, hakuna kisima cha maji. Jambo la pili, wanahitaji msikiti, wanahitaji kujengewa msikiti hapa. Kama unavyoona wanafunzi ni wengi, wakati wa swala hubidi washuke mjini na misikiti iko mbali. Kwa hivyo tutafurahi iwapo tutapata fadhili waweze kuwajengea msikiti hapa. Na changamoto ya tatu ni mishahara ya walimu. Kwa hivyo tutafurahi sana iwapo tutapata wafadhili, tutapata fa'ilul khair waweze kuwajengea msikiti hapa pamoja na kuwachimbia kisima, na gharama ya kisima si ndogo hapa. Kama walivyosema wenyewe, ingawa hawajajua ni pesa ngapi mpaka waulizie. Baada ya kuulizia au baada ya fundi kusurvey, inshallah tutakuja kuambia gharama ya kisima hapa ni ngapi, lakini si chini ya shilingi 600,000, si kama vile visima vingine tunaochimba shilingi 200,000, shilingi 300,000, lakini hapa ni zaidi ya 300,000. Kwa hivyo tutafurahi sana iwapo tutaungana mikono, na ni maeneo ya mbali, haya ni maeneo ya mbali, basi tutafurahi iwapo tutapata wafadhili na waweze kulitekeleza hilo inshallah.
Asante ustadh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum.
Ni vile ustadhi amesema, mimi ni kati ya wazee wa hapa na nimewakilishwa, nikaambiwa niongee shida ya hapa hii madrasa, tukiwa hapa Kibaoni Bahati Village. Kwa hivyo naongezea pongezi ya kwamba hawa watoto kwa hapa madarasa ni watoto 350 na tuko na uhaba wa mwalimu, sababu hata hawa watoto 350 hawa mwalimu watatu huwa ni wengi, hata wanawasumbua. Bado tunahitaji walimu, nyongeza ya mwalimu. Isitoshe tena wakazi wa hapa, hao watu wa madarasa ni wafugaji na mapato yao huwa ni ndogo. Ile wale watu walikuwa wanalipa pesa kidogo kidogo, lakini hata imemshinda saa hii. Kwa hivyo tunataka walimu pia mshahara zao kama itawezekana, tunawaomba wasaidiwe mshahara zao. Ya pili, vile ustadhi amesema hii mambo ya kisima pia tunataka maji. Hiyo maji gharama ni vile amesema saa hii hatujakisia, lakini vile amekisia ni 600,000. Hiyo itaweza kuwa sababu kidogo hiyo maji iko chini, haiko hiyo, tunaona kama hiyo maji iko chini. Kwa hivyo ya pili, watoto hawa wakati wa kufika swala huwa wanahangaika kwenda msikiti, wengine kwenda majumbani, wanapoteza wakati wa kusoma. Kwa hivyo pia tunataka misikiti ijengewe hapa, wawe watasali hapa, pia itakuwa ni msaada. Kwa hivyo yenyewe kuna moja amesahau study, kuna watoto wanasoma usiku wa tahfidhi, hawana stima hapa, na stima inapitia karibu, hata miti ndio hii hapa inapita hapa karibu. Inahitaji miti moja iletwe hapa karibu, wapate pia stima, watoto wanasomea usiku, hao watoto wa tahfidhi pia ni gharama, gharama ya kuvuta
Gharama ya kuvuta moto na wire na hakuna iko wire.
Waya iko, lakini itahitaji kama miti moja iletwe kutoka pale iwekwe hapa, ni kama ikizidi, sababu miti moja walikuwa wanasema ni kama kuleta miti moja ni kama 50,000, yani itagharimu kama 100,000 tu hiyo.
Gharama ya kuvuta
Kwa hivyo inshallah ni tunaomba hiyo ikiwa itawezekana tusaidiwe, Mwenyezi Mungu pia atusaidie, na nyinyi wafadhili tunawaelezea hivyo, ile kiasi mtakayoweza mtusaidie inshallah.
inshallah. Kuna yote.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwa majina naitwa Nasir. Mimi naongea kuhusu watoto wa tahfidh.
Mimi ni jirani hapa, hakuna mtu mwingine kuliko mimi hapa jirani. Mimi naelewa vizuri sana vile ilivyo shida yao. Ya kwanza, watoto wanalalia chini, hakuna hata mtoto ako na mattress. Ya pili, watoto ikifika wakati ya kula, kila mtoto anaenda nyumbani. Angalau pia kama wangepata mfadhili ambaye anaweza msimamia watoto wasitoke hapa, ingekuwa ni bora sana. Hata boarding huwa tunahitaji kulalia, sababu wanalala ndani ya madrasa, asubuhi wanaamka wanasoma, na usiku ndio wanalala hapo hapo, na kila mtoto anakuja na jamvi lake na neti lake na simiti, ndio kila mtu anajua hali yake ya watoto. Kwa hivyo maombi yangu ni hiyo ya watoto wa tahfidh nao wapate ufadhili ya kumsaidia kumjengea boarding na kumsimamia chakula yao, ili nao wajisikie wasitoke nje, kwa sababu wakitoka nje wengine wakienda nyumbani chakula ndio hivyo hali, kila mtu anaelewa, hawajakula wanarudi, wengine hata hawarudi, wanapotea huku nyumbani.
Kwa hivyo leo tufurahi kuwaona vijana alhamdulillah, watoto mashallah, watoto 350 si mchezo, ni kuonesha kwa juhudi imefanyika katika eneo kama hili la kuweza kuwapeleka watoto madrasa. Katika maeneo yetu ya Lamu watoto hawataki kusoma na wazazi hawawapeleki madrasa, ni watoto wachache mno. Ukienda katika madaris Riadha, Swafa, Badru, ukienda katika madrasa zote zile kubwa kubwa utakuta wageni ndio wanaokuja kusoma, lakini si wenyeji. Lakini hapa alhamdulillah wenyeji wote wa maeneo haya mashallah wamejitahidi kuwaleta wanafunzi hapa. Kwa hivyo tutakuwa tumefanya jambo la maana, jambo kubwa, tukiwa sisi tutaweza kuungana na wao tuhakikishe tumeweza yani kulitilia nguvu hili jengo la madrasa, lakini pia tuweze kuwajengea msikiti na kuwaletea maji hapa. Tutafurahi sana, tutakuwa tumefanya jambo la maana. Hawa watoto kesho ndio watakuwa kushika uongozi kuweza kuziongoza mujtamai zetu inshallah. Barakallahu fikum.
Tunatoa shukurani wale wageni waliotukujia. Tunatoa shukurani kubwa sana kwao kuja kutupitia, kuona madarasa yetu, kusikiza shida yetu, kuona watoto wetu vile wako hapa. Hata wao wenyewe watafurahi vile wao watoto wamejipanga mzuri hapa, wasichana, waume wote na walimu na wazazi. Kwa ajili yao tumewafika hapa kukaribisha hawa wageni. Hiyo ni furaha kubwa sana na tunawapatia shukurani. Mwenyezi Mungu awalinde kesho akhera na leo dunia, na mambo zao zote Mwenyezi Mungu awatimizie pamoja na sisi inshallah. Shukrani.
Amin. Barakallahu fikum. Basi tutaonana inshallah, tuombeni Mungu inshallah.
Haya.
Inshallah baada ya siku mbili tatu tuje tuanzishe, ikiwa ni mradi wa kisima, ikiwa ni msikiti tuanzishe, inshallah tutakamilisha inshallah. Khair. Mtaturuhusu. Tutoe dua
Wewe ndio msafa, dua yako akbal wewe.
Mustafa.
Wewe ndio msafa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad.
Amin da.
Allahumma ya hayy ya qayyum birahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir. Aslih lana sha'nana kullahu wa la takilna ila anfusina tarfata ain birahmatika ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farrij ala almuslimin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lilmuttaqina imama. Allahumma aslih shababana, Allahumma aslih shababana, Allahumma aslih shababana wa shabab almuslimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mambo yakiwa namna hii katika kaunti zote, basi hakutokuwa na vipanga wala hakutokuwa na ujambazi, kwa sababu watoto ndio jamii. Ikiwa watoto watajengwa kisawasawa katika misingi ya kielimu, juu ya misingi ya Qur'ani, basi bila shaka jamii yote ndio ishatengea hiyo. Kwa hivyo tusiwaache watoto wenyewe wako tayari kusoma. So alhamdulillah hakuna aliyokimbia madrasa hapa. Si mwapenda kusoma nyinyi? Kwa hivyo tusiwavunde inshallah. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Sote sote. Tutaonana jamaa. Tutakimbilia sehemu nyingine inshallah. Inshallah khair inshallah. Inshallah. Afwan afwan. Afwan afwan. Haya. Afwan. Ha, tutaonana inshallah. Haya. Inshallah. Haya. Ha, ma salama jamaa. Amin. Mashallah.
Mashallah, mashallah. Allah atie morali, hawa lazima wajenge.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.